Watu wamepokea wito wa kumtumikia Mungu lakini hawaoni njia, hawaoni tena upenyo, hawaoni tena mlango wa wao kutoka kumtumikia Mungu kama Mungu alivyowaita. Kwa sababu hiyo wanafikiri kana kwamba mambo yataishia kuwa magumu kama jinsi wanavyoona sasa, hawataona njia mbele yao. Nataka nikwambie wewe ambaye unanisikiliza na kunitazama mahali popote ulipo, macho ya moyo wako yakitiwa nuru, utabadilika namna ya kuona, utabadilika namna ya kutazama, utabadili namna ya kufikiri, kwa sababu kitendo cha kupokea nuru, manake giza linalokufunika na kuzuia namna yako ya kuona ambayo Mungu ameiachilia ndani ya moyo wako. Na ndio maana Biblia anasema macho ya mioyo yenu, kwa sababu ndani ya moyo Mungu ametupa macho. Tunapotafakari katika moyo, tunapotafakari kwa kutumia akili, mambo yale yanapoingia kwenye moyo yanaweza kuweka picha ambayo inaonekana ndani ya moyo wa mtu, kwamba huyu mtu anaanza kuona kwamba sasa nitakuwa mtu fulani, nitafanya kitu fulani na kitakuwa namna fulani, kwa sababu macho yake yanaona, yani kwamba nuru imeingia ndani yake na kumsaidia kufungua macho yake ya moyo, na sasa anaanza kuona. Na ndio maana katika kitabu cha Yeremia mlango ule wa kwanza mstari wa 11, Mungu anapomwendea Yeremia, jambo la kwanza anamuuliza Yeremia, unaona nini?